Mungu ni mwema na kila wakati. Wapendwa, herini sana kwa sherehe iliyo kubwa ya mama yetu Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Wapendwa, kama nilivyosema katika utangulizi kwamba leo ni siku iliyo kubwa sana tunaposherekea sherehe hii ya mama yetu Bikira Maria Imakulata, mama aliyeandaliwa kwa ajili ya kazi ya ukombozi. Ameingia katika fumbo la ukombozi ili amlete neno wa Mungu katika dunia hii, katika ulimwengu huu, ili awakomboe watu wake waliokuwa wamepotea katika dhambi, katika giza la dhambi. Wapendwa, katika masomo yetu, tukianza na somo la kwanza, wapendwa, tumesikia juu ya anguko la mwanadamu. Lakini tukiangalia ile sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo na sura ya pili, tunakuta kazi ya Mwenyezi Mungu, simulizi la Mwenyezi Mungu la uumbaji. Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu, na kila alichokiumba kilikuwa ni kitu kizuri. Na kati ya viumbe vyote ambavyo vimeumbwa, tunakutana na kiumbe cha namna ya pekee ambacho kimepewa upendeleo mkubwa na ni tofauti na viumbe vingine, na kiumbe hicho ni mwanadamu. Mwanadamu huyu ameumbwa tofauti sana, tena kwa nafasi ya upendeleo, akaumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza ya 26, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Na mwanadamu huyu basi anaangukia idha ni mwanaume au mwanamke, kwa maana ya kwamba Adamu na Eva. Wanadamu hawa wawili, watu hawa wawili wote wana heshima sawa, wana wito sawa, na wote wana hadhi sawa. Na katika sura ile ya tatu ndipo tunapokutana na anguko la wazazi wetu wa kwanza. Na tunaona katika anguko hili ndiyo mwanzo tunapoambiwa juu ya dhambi kuingia katika ulimwengu, dhambi kuingia katika maisha ya mwanadamu, na dhambi kuingia katika mazingira yetu. Na hiyo inaonyesha udhaifu wa mwanadamu. Mwanadamu baada ya kujitazama mwenyewe, kujitafuta mwenyewe na kujipenda mwenyewe, anagundua kwamba yeye yu uchi. Baada ya kutokutii amri ya Mwenyezi Mungu ya kutokula tunda ambalo, ya kula tunda ambalo Mwenyezi Mungu alisema wasile, matunda yote katika bustani ya Edeni waliambia wayatumie, lakini la mti wa katikati wasilitumie. Lakini mwanadamu akashindwa kutii agizo hilo la Mwenyezi Mungu, na baada ya kukosa utii huo, basi baada ya kula tunda hilo, maana ni kuvunja amri ya utii, akajikuta yu uchi. Na wapendwa, uchi huu tunaozungumzia sio uchi wa kutokuwa na nguo, ni uchi mbaya zaidi, uchi wa kujikuta mtupu. Uchi wa kujikuta mtupu kuanzia kutoka ndani. Mwanadamu ambaye huyu ni masikini na fukara, kwa hiyo anakuwa mtupu. Afadhali hata ingekuwa ni uchi wa kutokuvaa nguo, lakini uchi huu ni ule ambao anajikuta yuko mbali na Mwenyezi Mungu. Na baada ya anguko hili, mwanadamu anamkimbia Mwenyezi Mungu. Hataki kukutana na Mwenyezi Mungu, kwani hali aliyonayo inamsuta, hali aliyonayo inamkera. Hivyo mwanadamu anaona aibu. Na ndiyo maana tunavyomsikia Mwenyezi Mungu akiwa anamuita Adamu, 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 haitiki, anaita tena na anamwambia kwamba nilisikia sauti yako nikajificha kwa kuwa nilikuwa uchi.
Na Mwenyezi Mungu anamwambia, je, umekula tunda la mti ambao nimeamuru usile? Adamu badala ya kusema kwa unyenyekevu kwamba nimekosa, nimekula, hakuwa mnyofu, anakwepa jukumu hilo na hatambui makosa yake, na anachofanya anamlaumu mkewe Eva, lakini pia kwa namna nyingine anamlaumu Mwenyezi Mungu, anamwambia kwamba ni huyu mwanamke uliyenipa pamoja nami bustanini ndiye aliyenipa tunda hilo nami nikala. Adamu anakosa namna ya kujitambua, kukiri makosa yake, ule moyo wa toba, kuwa mwazi mbele ya Mwenyezi Mungu, na anatafuta wa kumbebesha msalaba, anatafuta wa kumsingizia kwamba yeye ndiye aliyesababisha. Lakini Mwenyezi Mungu anamuuliza Eva, ni nini hiki ninachokisikia? Je, umekula tunda ambalo niliagiza kwamba lisiliwe? Akasema, na Eva naye hakuona kwamba ule unyofu wa kusema kwamba nimekula tunda lile basi naomba msamaha, bali anatafuta pia wa kumbebesha msalaba pamoja na kumlaumu Mwenyezi Mungu. Anamwambia kwamba ni huyu nyoka ndiye aliyenishawishi mimi nikala tunda hilo. Wapendwa, mwanamke huyu pia alikwepa, na katika kukwepa huko ndipo anapoonyesha udhaifu wake, ndipo anapoonyesha majeraha na ndipo anapoonyesha mahangaiko yake, kwa kuwa hakutambua ile thamani ya kuwa na moyo mnyofu na kuzungumza juu ya yale aliyoyatenda yeye kama yeye, bali alitafuta wa kumbebesha mzigo huo. Wapendwa, katika maisha yetu ya kila siku, ndani yetu anakuwepo Adamu, ndani yetu anakuwepo Eva. Mara nyingi hatupo tayari kukubali makosa yale ambayo tuliyoyatenda. Hatuwezi kuwa wanyenyekevu vilivyo na kukiri makosa yetu na kukubali kwamba tumekosea. Mara nyingi tunafanya kama alivyofanya Adamu, ni kwamba ni kumsingizia kwamba kwa nini familia haisali? Baba anamrushia mzigo mama, mama anamrushia baba, na pia watoto wanaorushia mzigo wazazi. Hakuna aliye tayari kusema kwamba mimi sisali kwa sababu wakati wa kusali ninajipa shughuli nyingine. Mimi sisali kwa sababu sipendi kusali. Kila mmoja anatafuta wa kumlaumu. Kila mmoja anatafuta wa kumpa mzigo. Kwa hiyo kumbe, wapendwa, tunatambua wazi katika hali ya dhambi tuko wanyonge na wadhaifu na tunahitaji wokovu. Na Mwenyezi Mungu hakutaka uharibifu wala dhambi iwe ni kauli ya mwisho kwa mwanadamu. Na ndiyo anaenda kwa nyoka, anamwambia kwamba atatembea kwa tumbo lake na amelaaniwa kuliko wanyama wengine wote. Lakini Mwenyezi Mungu anafanya mpango wa ukombozi wa kumkomboa huyu mwanadamu. Hataki dhambi, hataki uharibifu uwe ni kauli ya mwisho, bali anachotaka amani, upendo, furaha na ukombozi uwe ni kauli yake ya mwisho. Na kuanzia hapo ndipo anapomwambia yule nyoka, basi nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke na kati ya uzao wake na wako, na uzao wa mwanamke huyu basi utakiponda kichwa chako, nawe utamponda kisigino. Wapendwa, katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 aya 15 Hiyo ndiyo injili ya kwanza, Proto-Evangelion. Hiyo ndiyo injili ya kwanza ambayo inatabiri kwamba mtoto wa huyu, kizazi cha huyu mwanamke, atakuja kumkomboa mwanadamu huyu, ndiye ambaye Mwenyezi Mungu anayefanya uadui naye. Na inaonyesha wazi kwamba ushindi utakaotoka hapo ni ushindi wa msalaba, kwani atakiponda kichwa cha nyoka na yule nyoka atamjeruhi uzao wa huyu mwanamke. Ndiyo tunaanza kutangaziwa habari njema ya ukombozi wetu tangu mwanzo. Lakini wapendwa, sasa katika mwanamke, uzao wa mwanamke huyo anayetajwa, wapendwa, ni yule mwanamke ambaye sio mkwepaji kama alivyokwepa Eva au Adamu, sio kigeugeu kama alivyogeuka Eva. Ni mwanamke aliyethabiti, ni mwanamke aliye safi, ni mwanamke aliye imara na ni mwanamke mwenye imani. Na huyo mwanamke basi ndiye tunayemwadhimisha leo, akiwa basi yeye ndiye Eva mpya ambaye ametuzalia mkombozi, yaani mama yetu Bikira Maria. Kwa hiyo mama huyu tutamuita Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili au Maria Imakulata. Tuna wakina Imakulata hapa leo? Immaculate wapo? Basi kama wapo, herini kwa sikukuu. Na kwa kweli kuwa Imakulata manake ni kwamba tunaalikwa kuwa wasafi kwa watu ambao siku zote tunamwendea Mwenyezi Mungu kwa moyo mnyofu, hatugeuki geuki, hatuwi ni watu wa kurushia wengine mzigo, bali ni watu wale wa kukubali makosa yetu na kuanza upya na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumbe, wapendwa, basi huyu Maria Imakulata ambaye ndio mama yetu ndiye tunayemwadhimisha hapa, ndiyo Eva wetu mpya, ambayo basi yeye kwa sababu zake Mwenyezi Mungu na kwa mpango wake Mwenyezi Mungu na kwa busara yake Mwenyezi Mungu alimteua tangu mwanzo kuwa mama wa mkombozi, na katika kumteua basi alimkinga na ile dhambi ya asili ili apate kumstahilisha kuwa mama wa Mwenyezi Mungu, apate kumstahilisha kufanya kutenda lile kusudi ambalo Mwenyezi Mungu aliloliona, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane ile sura ya 3 aya 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mama huyu ndiye anayemleta mwanaye ulimwenguni, ndiyo anayemleta Mwenyezi Mungu ili apate kumwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu wote. Na basi ndiyo maana Mwenyezi Mungu alimkinga na dhambi ya asili pamoja na dhambi nyinginezo. Ndio maana tunavyosoma katika Injili ile ya Luka ile sura ya kwanza ya 28, tunasikia ile salamu ya malaika: salamu ewe uliyejaa neema, Bwana yu nawe. Mama huyu amejaa neema kwa sababu si kigeugeu kama huyu mama wa kwanza tuliyemsikia. Ni mama aliyethabiti, ni mama aliye msafi, ni mama aliye na imani. Ndio maana tunaambiwa aliamini amebarikiwa kwa kuwa aliamini yale yote aliyoambiwa na malaika kwamba yatatendeka. Kwa hiyo kumbe, wapendwa, katika somo letu la Injili tumekutana na huyu mjumbe wa Mwenyezi Mungu, malaika Gabrieli, anatumwa na Mwenyezi Mungu kumletea mama huyu habari njema, baada ya Mungu kumuhifadhi mama huyu tangu wakati wa kutungwa mimba hadi kuzaliwa kwake. Sasa wakati umefika ambapo Mwenyezi Mungu anamtuma mjumbe wake.
Na salamu hiyo anayomsalimia, salamu ewe uliyejaa neema, inaonyesha ni tofauti na yule aliyekuwa mtupu. Huyu amejaa neema kwa sababu yeye tangu mwanzo amejifungamanisha na Kristo. Tangu mwanzo amekuwa tayari kuyafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na tangu mwanzo Mwenyezi Mungu alimweka wakfu kwa ajili ya kazi ya kumleta mwanaye wa pekee. Kwa hiyo alimkinga na dhambi hiyo, na basi akamjaza neema. Na ikumbukwe kwamba mama yetu Bikira Maria, pamoja na kwamba amejaa neema, siyo chanzo cha neema. Chanzo cha neema ni Kristo mwenyewe, kwa sababu ya umungu wake na kwa sababu ya kuifungamanisha na zile nafsi nyingine zilizo mbili ambazo pamoja na Kristo zinakuwa nafsi tatu katika Utatu Mtakatifu, nazo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu, na kwa kuwa sasa amejiunganisha katika nafsi hizi mbili, kwa hiyo zikawa nafsi tatu za Utatu Mtakatifu, basi anakuwa chanzo cha neema. Mama yetu anajazwa neema hii kwa sababu kulikuwa na ule tunasema harmony kati ya roho yake na mwili wake, kwa kuwa hakuwa na dhambi na wala hakutenda dhambi. Hivyo Mwenyezi Mungu alimtunza kwa kazi ya pekee sana ya kumleta mkombozi duniani. Kwa hivyo wapendwa, tukimwangalia mama huyu ambaye sasa anakuja kusalimiwa na malaika, anaonyesha hali ya utii, anaonyesha unyofu, anakuwa ni mama aliyemkarimu, ni mama aliyejaa upendo. Huyu ndiyo Eva mpya. Na mama yetu katika unyofu wake akitafuta kuelewa juu ya hii habari ambayo malaika anamletea, anauliza, yatakuwaje haya kwa kuwa mimi simjui mume? Na mjumbe huyu wa Mwenyezi Mungu anamwambia, hiki ambacho utakachokifanya si kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Na mama huyu anaamini na anasema, basi na iwe kwangu kama ulivyonena. Wapendwa taifa la Mungu, tunapoadhimisha sherehe hii ya mama yetu Bikira Maria, tunakumbushwa ule utayari wa kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa, kwa sakramenti ya ubatizo kila mmoja wetu tayari ameshaandaliwa kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu na kuanza rasmi safari ya kuchuchumilia utakatifu. Kwa hiyo tumewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu, tumewekwa wakfu tumefanywa watoto wa Mwenyezi Mungu kwa sakramenti ya ubatizo. Hivyo Mwenyezi Mungu anatamani tuige mfano wa mama yetu Bikira Maria ambaye aliyesema fiat mihi secundum verbum tuum, na iwe kwangu kama ulivyonena, kwamba maneno hayo, kwamba mpango wa Mwenyezi Mungu aliyotaka utendeke, basi na uwe kama alivyopanga. Mimi ndimi mtumishi wa Bwana. Siku zote wapendwa, tumuombe mama yetu Bikira Maria atujalie neema ya kutaja kusema kwamba sisi, mimi, kila mmoja wetu, kwamba ndimi mtumishi wa Bwana, niko tayari kuyafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo tunapoadhimisha sherehe hii tumuombe Mungu kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria atujalie neema na utayari wa kuyafanya mapenzi yake. Herini sana kwa sherehe hii ya mama yetu Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili.